Uko hapa. Mungu ni mwaminifu, ametupa wakati mwingine tena ndani ya kipindi chetu cha Kaa Uweponi.
Amen.
Baba, asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako, asante kwa baraka zako, asante kwa matendo makuu ambayo Baba unayafanya kwetu. Ninakushukuru na kukubariki. Jifunue kwetu tena kwa utukufu wako Kristo. Amen. Hili ni kanisa la hewani kutokea hapa Arusha.
Amen.
Tunakufikia popote pale ulipo, iwe nchi za nje au hapa Tanzania kwa kutumia YouTube.
Amen.
Amen.
Andika Shalom Fire Online TV utatupata pale.
Amen.
Basi Mungu akubariki wewe ambaye unatusikiliza, ujijue wewe ndio mshirika wa hili kanisa.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Basi tunaendelea mwaka wetu huu, tunafanya nini kwa kanisa la hewani? Ni mwaka wa kurudisha vilivyoibiwa, vilivyoliwa, vilivyochukuliwa.
Amen. Amen.
Tuliona kwamba kumbe mtu anapokuja duniani anakuja na vitu, anakuja na baraka zake, lakini huwa kuna vitu vinachukuliwa. Mtu anaanza kuishi tofauti na Mungu anavyotaka. Basi tukaona ya kwamba ni vizuri tushughulikie hili swala.
Amen.
Basi Mungu ni mwema na jambo hili tutalifanya. Na tulianza kitu kimoja kimoja,
Ndio.
kitu kimoja kimoja kuhakikisha kinarudi.
Amen.
Tuliangalia vitu gani tunavirudisha. Maana wengine utakurupuka tu na vitu, rudisha hiki na kile. Tuliona kuna vitu mbalimbali ambavyo vimechukuliwa kwenye maisha yetu na ndio vitu vya muhimu katika ufalme wa Mungu. Muda. Jana tulishughulikia kibali. Tulianza na muda. Anasema miaka iliyoliwa. Unakuta umepoteza muda mwingi sana. Lakini Mungu ameahidi kwamba ataturejeshea.
Amina.
Wengine walipoteza kwenye ulevi, wengine walipoteza amesoma lakini anafanya kazi ambayo hajasomea hicho kitu. Kumbe Mungu amemuitia hiki, yeye amekazana na hiki. Wengine ni watumishi, ametumika hata miaka 10, lakini kumbe alikuwa nje ya mpango wa Mungu. Ni Mungu ameahidi kurudisha, kwamba urudi kwenye kusudi lake. Na tukasema kwamba ili Mungu akurudishie, kitu cha kwanza toba, kugeuka. Kwamba mambo mbona hayaendi? Mbona ninaona kama vile ninafanya kitu ambacho sikifurahii. Alafu naingia kwenye utakaso au maombi ya rehema. Ndipo Mungu anaanza kukufunulia maeneo ambayo yanatakiwa yarudishwe. Tukaona muda unaweza kuibiwa, furaha yako inaweza ikaibiwa. Umeokoka lakini huna furaha. Daudi akasema nirejeshee furaha ya wokovu.
Furaha ya wokovu.
Tukaona pia macho na masikio ya kiroho ni vitu vya muhimu sana kwenye maisha tulionayo.
Amen.
Tumsikie Mungu, tuongee na Mungu. Pia kurudishiwa mafanikio yetu, utajiri wetu. Kumbuka fedha na dhahabu ni vya baba yetu.
Ndio.
Sasa vinatakiwa virudishwe.
Amen.
Kurudisha nafasi yako. Uliona kila mtu kwenye hii dunia kuna nafasi yake. Ukikaa kwenye nafasi ambayo sio ya kwako, mafanikio yako ni magumu. Nafasi ni mahali pa mafanikio yako kiroho na kimwili.
Amen.
Kwa hiyo unakuta mtu anaondolewa kwenye nafasi. Na tukaona vitu vingi sana ambavyo vinasababisha mtu aondoke kwenye nafasi. Na katika Ufunuo anasema asije mtu akaitwaa taji yako.
Akaitwaa taji yako.
Kuna heshima kwenye nafasi yako.
Mm.
Lakini anaweza tokee mtu akakukwaza, basi ukaiacha nafasi yako. Kwa hiyo utaingia hasara sana. Sasa kama kuna nafasi uliiacha kwa sababu yoyote na Mungu anakufunulia, ni wakati wa kuirejesha. Na jana tuliona habari za kibali.
Amen.
Unaweza ukachukuliwa kibali chako.
Mhm.
Ulikuwa unakubalika. Mambo yalikuwa yanaenda hivi na hivi kwenye biashara.
Mhm.
Tukaona kwenye elimu kibali kinaweza kachukuliwa.
Mhm.
Maneno yako kibali kinaondoka.
Mm.
Wewe unaongea pointi vizuri tu, na kila mtu anaguna naye huyu.
Mm. Mhm.
Kumbe kibali hakipo.
Kimechukuliwa.
Usilaumu watu.
Mm.
Omba kibali chako kirudi.
Amen.
Daudi alisema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako.
Mm. Kinywa changu kibali. Mm.
Naona hayo maombi?
Amen.
Oh, naomba tu yule hanisikilizi,
Mm.
lakini kumbe maneno yamekosa kibali na mawazo. Elimu inaweza ukakosa kibali.
Mm. Mm.
Una elimu ya kutosha lakini peleka hakuna anayekuelewa.
Mtumishi hapo kwenye kibali, hivi Mungu akisha kukubali, wanadamu pia si wanaweza kukukubali? Maana tunaanzia kwa Mungu kwanza.
Nasema Samueli anasema yule mtoto akakua akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu.
Na kwa wanadamu.
Sawa, Mungu amekukubali, umeokoka, lakini unashangaa hukubaliki.
Mm. Mm.
Kuna vitu vimezuia. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo unawezekana Mungu amekukubali, unaona, lakini kibali chako kimeibiwa kwa wanadamu.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Na wakati mwingine unaweza ukakubalika kwa wanadamu, lakini kwa Mungu usikubaliki.
Mhm. Usikubalike.
Nani huyo? Sauli.
Mm.
Watu wanasema yes, huyu ndio tunamtaka.
Mm.
Lakini Mungu anasema nimemkataa.
Mm.
Bali ikabidi aende kwa waganga wa kienyeji ali aongeze power.
Okay.
Na hata unakuta kuna watumishi
Mhm.
wanatumika kwa kibali cha nguvu zingine.
Mm.
Kwa hiyo au unakuta vibali vya watu vimechukuliwa, anavitumia mtu mwingine.
Mm.
Kwenye uongozi, kwenye ndoa. Jana tuliangalia kwamba unaweza ukapata kibali chako cha kuolewa, watu wanakuangalia.
Mm.
Na pia unaweza ukapata kibali ukaolewa, lakini pia kuna kibali cha kuishi na huyo mtu kwenye ndoa.
Mm. Mm.
Yaani Esther, kibali cha kwanza ilikuwa cha kuolewa, ukapanga mstari, kibali kikamuingiza kwenye ndoa.
Mm. Mm.
Ni mambo yakawa yaendi sawa. Mfalme ilipita sijui mwezi haonani.
Hawaonani. Mm.
Ikabidi aingie kwenye maombi.
Mm.
Kweli akaenda kinyume cha sheria, kibali kikapatikana.
Mm. Amen.
Kwa hiyo kuna mazingira upo, lakini kumbe hauna kibali.
Mm.
Kwa hiyo ni maombi ambayo unatakiwa kuyafanya kwamba Mungu, na Biblia inasema apataye mke amepata kibali kwa Bwana.
Amen. Amepata kitu chema. Amen. Mm.
Kwa hiyo kuna kibali ambayo ipo kwenye ndoa.
Amen.
Hiyo.
Nitajuaje kama mimi nimekubalika mbele za Mungu au sijakubalika? Ninaenda kanisani, namuomba Mungu, naomba maombi, najibiwa, napata kila kitu, lakini sasa hapa mtajuaje kama nimepata kibali mbele za Mungu au sijapata?
Sasa unajibiwa, si ndio kibali cha Sauli alijiona hana kibali, maana hakukuwa tena na connection na Mungu, hana mawasiliano na Mungu. Akajua hapa kibali kimefutwa, sina mawasiliano tena na Mungu. Unaona? Kwa hiyo kibali chako kwa Mungu ni yale mahusiano yako na Mungu kwamba yamekaa sawa.
Amen.
Unaona?
Mm.
Na
Unaomba, Mungu anafanya.
Amen.
kuna wengine wanafanya, lakini kuna kuaga kuna madhabahu nyingine feki. Watu wanafanya mafanikio wanapata. Kwa
Swala umesema wewe ni nguvu gani unatumia? Kama mtu anatumia nguvu za kule kwingine ni yeye.
Lakini swala la muujiza au jambo kufanyika linategemea, sio kwamba ndio umepata kibali. Inategemea imetokea wapi.
Wapi?
Tunapozungumzia kibali ya ni wewe binafsi, mahusiano yako na Mungu.
Yako. Amen.
Unapoongea na Mungu, je, kuna vitu unamsikia? Kuna namna anavyoongea na wewe? Sauli alijishangaa, hakuna yani mawasiliano kabisa. Kuna namna kibali kimeondoka.
Kimeondoka.
Pia tukaona kwenye mambo ya uongozi, kwenye utumishi ya maeneo mbalimbali, na tukaangalia na dalili kwamba mtu hana kibali, mambo hayafanikiwi. Unatumia nguvu kubwa kushughulikia kitu kirahisi, hali ya kuonewa, kukataliwa, unaona tu kwamba kibali kimeondoka. Hizi hata nijieleze, labda huko mahali pa kazi ulikuwa wewe ndio kila kitu, ghafla unashangaa
Kipo.
Naondolewa.
wanaitwa wengine. Shughulikia kibali chako
Amen.
Amen.
kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Unaona, na tukaona namna ya kurudisha kibali ni maombi ya rehema.
Amen.
Sio leta kibali changu, leta kibali changu. Mithali 3:3-4 anasema rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingani mwako, ndipo utakapopata kibali.
Amen.
Napoomba maombi ya rehema, Mungu akufunulie ukweli kwa nini kibali kimeondoka. Tunaposema ukweli ni mafunuo, hali halisi ni nini? Kwa nini nipo kwenye hali kama hii? Ni nini kinasababisha nipite kwenye mapito haya? Mungu anatufunulia kweli yake kupitia neno lake, kupitia maono, kupitia ndoto, kwa namna mbalimbali unaujua ukweli. Leo nimesikia turudishe upendo. Haleluya.
Amen.
Kurudisha upendo.
Upendo.
Si upendo wako unapotea. Basi kwanza tusikilize Amenasu.
Amen.
Tuone vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Maana watu wengine mambo ya roho wanaona ni ujinga ujinga tu. Inasema I believe in science. Mtana mwingine mimi naamini tu science. Na mambo ya he hayapo. Sasa yasikie sasa. Nini kimewekwa? Nguvu za Mungu zipite. Nguvu za Mungu zipite. Mmesema utaki nini sasa?
Sitaki sisi biashara ndio tutaki afanye.
Wewe ni nani sasa?
Hatutaki afanye biashara.
Wewe ni nani sasa? Wewe ni nani?
Hatutaki endelee. Hatutaki
Wewe ni nani ambaye hutaki vyote hivyo?
Hatutaki kwenye kazi. Mimi ni mkuu wake mkubwa tu.
Mkuu wako shuleni?
Ananijua, ananijua, ananijua. Mimi ni ndugu yake.
Ndugu yake
Huyu hapa ni mdogo wangu.
ni yule aliyekufa
Mimi ndugu yake kabisa wa kuzaliwa.
Uko hai au ulikufa?
Hata maendeleo. Sitaki endelee.
Ni yule aliyekufa aliye hai?
Uko hai.
Uko hai?
Uko hai. Basi pia maendeleo.
Kwa hiyo umefanyaje kwake?
Katisha. Katisha kazi anayotaka kuifanya. Anataka kumjengea mamake. Sisi hatuwezi kuona kama anajenga.
Kwa hiyo
Simpi ajenge pale nyumbani.
Kwa hiyo umefanyaje?
Eneo. Mimi sitaki anipite.
Kwa hiyo umefanyaje ili kumzuia?
Nimehakikisha hapati hela kumpa mamake tena. Mara nilisema simpi eneo. Nimezuia.
Alipoona kwenye ndoto na nini?
Eneo. Hii nilikuwa sitaki aende juu ya bango. Sitaki juu yangu. Ndio maana nimemzuia.
Wale matembo waliokuwa wanaona wanamzuia.
Sisi sio matembo.
Ni nyinyi?
Ni sisi. Wachawi. Sisi wachawi.
Mmezuia.
Tumezuia.
Hatutaki ajengewe huyu bibi. Huyu bibi hatamjengea. Hatampa hela. Hii mikono tumezuia hela.
Mmezuiaje sasa?
Asipate, asipate, asipate hela. Tumezuia. Tumezuia. Tumeweka vitu vyetu asipate hela.
Vitu gani hivyo vilivyokuweka?
Uchawi, uchawi, tumeweka uchawi.
Sehemu gani? Sehemu gani?
Hii fahamu yake hii haisianze kujenga.
Mliwekaje huo uchawi kwenye fahamu zake?
Sisi tunajua, tunajua, tunajua sisi.
Mlitumia njia gani?
Sisi mambo yetu yanapitaga,
Yana kichwani kwake?
yanapitia kichwani.
Na aliyesababisha mafarakano na mume wake
Huko mimi sijui.
Hujui. Wewe ulibidi na kichwa chako.
Mimi najui tu asijenge pale nyumbani kwa mamake. Ameshaanza kuweka tofali. Sisi tumefyetua na mume wangu, lakini hatutaki amjengee.
Mimi namfungua sasa. Namfungua. Haleluya.
Amen.
Huyu alikuwa anamjengea mama yake nyumba. Lakini ghafla pesa ikakata. Alafu usiku anaota ndoto matembo yamemzunguka, yanamzuia. Akitaka apite huku tembo, akitaka aende huku tembo. Yaani yuko mlimani. Kapata ka uchochoro ndio akachomoka hivi. Amka kwenye ndoto. Hivi ni nini kinaendelea? Basi wakati tunaomba ikaonekana kwamba uchumi umezuiwa kwa sababu tu kuna jambo alikuwa analifanya. Ipo nguvu nyingine. Unajua kuna saa unaona tu ni hali ya kawaida tu. Hii Januari, si jamani tunaijua Januari yote. Kumbe watu wamepata lift kwenye Januari. Mungu anakufunulia. Sasa wewe utadharau tu kwamba nakemea haya matembo yasije tena. Lakini kumbe kuna nguvu imeachiliwa. Mungu anakuambia hili jambo sio la kawaida. Kuna vizuizi vimeachiliwa. Sasa unamsikia huyu anajieleza sasa tuliona kwa nini anamfanyia hivi mama yake. Kwa hiyo tukaamua. Unaona? Sasa nguvu za giza hazipendi mafanikio ya mtu. Kwa hiyo wapo wanaotumiwa. Sasa wapo waliotumiwa na Mungu anakuletea kwamba kama ulikuwa unaomba namna hii, sasa shughulikia hizi roho. Milango inafunguka.
Amen.
Sawa.
Mtumishi, nauliza hivi, unaweza ukawa unafikiria jambo lako fulani, baada ya kufikiria ukaja ukaliona kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hapo tuna mambo mawili. Hapo inaweza ikawa labda ni mawazo yako, vitu vinajirudia kutokana na usingizi mzito. Utaelewaje pale kwamba ni mawazo yako? Kama huyu sasa alikuwa anajenga akaishiwa akaona tembo. Yamkini ni swala analoliwazia sana, nitapataje pesa, nitapataje pesa kwa ajili ya kumalizia hii nyumba. Akatokewa na vitu kama hivyo. Tutajuaje kwamba ni kweli ni ulimwengu wa roho natenda kazi, Mungu anakufunulia, au ni mawazo yako yanajirudia ukiwa katika usingizi? Tutaelewaje hapo?
Kila ndoto ina maana, na ndoto ni lugha ya ulimwengu wa roho. Na tukisema ulimwengu wa roho ni wewe wewe, mwili ni wewe, nafsi ni wewe, roho ni wewe. Kwa hiyo kwenye mwili na nafsi unawaza, nitapataje hela? Nataka nimalize nyumba ya mama yangu. Roho inajua, ina taarifa. Sasa inataka kukujulisha na kwamba kuna watu wamekuzuia.
Ndio.
Kweli ulikuwa unawaza, ni kama Nebukadneza alikuwa anawaza, hivi hili jumba mbona ni mimi nimejenga? Hii fahari yote, yani kuna mawazo alikuwa anayawaza sana.
Ndio.
Usiku akaota. Kwa hiyo mawazo au maswali magumu unayojiuliza yana majibu yake kwenye ulimwengu wa roho.
Amina.
Roho inajua sana kuliko mwili. Unaona? Mwili unavitambua vitu kwa kuviona au kwa uzoefu wa kawaida, sawa? Lakini roho inaona kwenye ulimwengu wa roho ni nini kinaendelea. Kwa hiyo usije ukasema yalikuwa ni mawazo yangu.
Sawa, yalikuwa ni mawazo yako, ile hayakuwa na majibu sahihi.
Mhm.
Unasema yule ananicheleweshea hela yangu, nitapambana naye.
Mm.
Kumbe ni ulimwengu mwingine umebadilisha akili za watu wasikuletee hiyo hela yako. Kwa hiyo utajikuta wewe unapambana kumkoromea huyo aliyeshikilia hela yako, badala ya kuingia kwenye maombi kupangua wale tembo, roho za mizimu.
Mm. Ndio.
Unaona?
Mhm.
Kwa hiyo au unakazana tu, namuomba akose amani mpaka nilete, na akosesha amani watu bure. Sasa mtu akikosa amani atafanikiwa?
Afanikiwe.
Si amani ndio inasababisha.
Mm.
Sasa ukimwombea unayemdai akose amani. Unajua lazima tuombe vizuri. Biblia inasema hampati kwa sababu mnaomba vibaya.
Amina. Vibaya.
Unaona? Kwa hiyo nikwambie, mawazo unayoyawaza, sawa, ndio huwa yanapata majibu.
Mm. Amina.
Unaona? Au mtu mwingine ulikutana naye mchana, usiku anakuja kwenye ndoto.
Mm. Mhm. Mm.
Usiseme tu labda kwa sababu nilimuona. Sawa, ulimuona na Mungu ametaka akuletee kitu kwenye ulimwengu wa roho.
Mm. Mm.
Sasa ingia rohoni na wewe, anza kumuuliza.
Mm. Mhm. Mm.
Unajua ndoto ni lugha ya mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni anakupa taarifa huku kwenye mwili. Ni wewe wewe, lakini ndani yako iko nguvu inaona nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho.
Mhm.
Ndio maana tunasema macho ya roho yatiwe nuru, masikio ya roho.
Ya roho. Amina.
Yule mtu wako wa ndani awe anaona. Shetani hapendi aone vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho.
Mm.
Kwa hiyo na sehemu nyingine mhubiri anasema ndoto huja kwa sababu ya
Shughuli nyingi.
shughuli nyingi.
Mm.
Ya?
Za kila siku.
Na Biblia nyingine inasema mtu ambaye ana mipango mingi anapata ndoto.
Mm. Ndoto.
Yaani kuna majukumu mengi. Sasa kwenye ndoto unapata majibu ya maswali yako ya vile ambavyo vina kusababisha ukwame.
Mm. Mm. Amina.
Unaona, uko busy ghafla, hili halijafanikiwa, hili halijafanikiwa.
Mm. Mm.
Usiku unapata majibu kwamba okay, hufanikiwi kwa sababu uko wapi?
Amina.
Kijijini. Sikia mwingine aliyekwenda kijijini, leta nyingine amenaswa. Nami nitakuonyesha mambo makuu mazuri magumu sio ya juu.
Hapana.
Yeye ameona kwenye ndoto, kama imejirudia kama mara 7. Anajiona yuko kijijini kwao, anakimbia kimbia kakiwa kadogo, tena zile nguo za asili amezivaa, Anazunguka zunguka, anahangaika, alafu mara anajiona yuko kwenye nyumba nzuri, anamwagilia bustani na maua, maji mazuri, alafu ghafla tena anarudi nyumba chafu, maji machafu, kibwawa watu wanaogelea. Ni nini ndoto? Nini kinaendelea kwenye maisha yake? Nguvu za Mungu zipite kufunua kila siri iliyofichika. Unasema amekataa uganga?
Alikataa uganga.
Alitaka awe mganga?
Ndio, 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 ndio.
Yale mavazi ya asili mlikuwa mtaka awe mganga?
Ndio, ndio, ndio. Ndio, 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 ndio.
Vitu gani mlimfanyiaga akiwa kwenye umri huu?
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Alifanyiwa vitu gani?
Ndio. Ndio.
Alifanyiwa vitu gani?
Ndio.
Akiwa kwenye umri huo vitu gani mlimvalisha mpaka leo awe mganga? Vitu gani mlimfanyia nini? Unua siri.
Na mkuki.
Unasema
Tulimpanga na mkuki. Nikampandisha juu ya ng'ombe.
Juu ya ng'ombe.
Malkia.
Awe malkia. Wakati ana umri gani? Ngao na ng'ombe. Akapanda juu ya ng'ombe.
Ngao na mkuki. Kapanda juu ya ng'ombe.
Mlimfanyia hiyo mila. Na sasa
Awe mkubwa. Awe mkubwa kakataa.
Amekataa kivipi?
Hataki.
Hataki.
Hataki. Anaenda kwa Mungu wake. Anaenda kwa Mungu wake.
Sasa kwa nini aliona ile nyumba nzuri? Ina maana gani?
Maisha yake ni mazuri lakini hatutaki. Hataki. Kwa sababu hataki.
Hamtaki. Ndio maana
Ndoto yake ni kali. Kuna tumbo kwa watoto wake.
okay. Na hiyo nyingine chafu chafu, anaona maji machafu,
Aishi huko kwenye kuchafu.
aishi huko kwenye uchafu. Ndio nyinyi mnachotaka. Mmefanyaje ili aishi huko kwenye uchafu? Mmetumia njia gani sasa? Mikamosa. Cha kwanza nalivunja hilo agano la mkuki na ngao na ng'ombe mliyempandisha, na mtoa huko. Yes, anatoka. Anatoka kwenye hilo agano ambalo mlimpa akiwa bado binti. Nguvu za Mungu zipite. Haya, namtoa kwenye miliki yenu popote mlipomshikilia. Huyu ni binti wa Yesu. Namtoa. Mlishika nini na nini kupitia hilo agano? Kucha?
Nywele
Kucha za wapi sasa?
mguuni.
Mguuni. Na nywele za wapi? Kichwani. Mkazipeleka wapi? Mkazipeleka wapi?
Kwenye kaburi.
Kwenye kaburi. Na ilikuwa inamaanisha nini? Mlikuwa mnamaanisha nini kupeleka kucha na nywele kwenye kaburi? Kucha za miguuni na nywele, kichwa chake na miguu yake imewekwa wapi? Funua hiyo siri leo na vitoa vyote kaburini, akili yake na uwezo wake. Haleluya.
Amina.
Anajiona yuko kijijini, amevaa mavazi ya asili, unaona, ameshika ngao na mkuki.
Mm. Mm.
Lakini yuko town. Sasa akasema haya mambo, ndoto imejirudia kama mara 7.
Mm.
Tena anajiona yuko kaumri kadogo kabinti binti.
Mm. Mm.
Sasa baada ya kuomba, kumbe wanasema amekataa uganga. Sasa nikamuuliza baada ya maombi, nilimuuliza ilikuwaje ulikataa uganga? Akasema sikuwahi wala kuuona, vitu vilikuwa vinaenda tu kwenye ndoto ndoto, wala sikuwahi kukabidhiwa, ila nilikuwa naona ndoto kuna matukio yanaendelea iko, ila tukikaa labda wanafamilia na bibi yuko pale ndani, nilikuwa nasikia sauti ya bibi inaniambia wewe utachukua uganga wangu, wewe lakini bibi haongei, ila nasikia sauti inaongea ndani yangu.
Mm. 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 Ndio. Mm. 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 Mm.
Pia aliona nyumba nzuri
Mm.
alafu anaenda anaona nyumba nyingine chafu. Sasa kumbe ile nyumba nzuri ndio alitakiwa iishi, lakini wao wamemlazimisha aende kwenye ile chafu kwa sababu amekataa masharti yao.
Mm. Mm. Nikae nyumba chafu. Mm.
Wengi wapo kwenye vita kwa sababu kuna maagano ambayo yalifanyika.
Mm. Mm.
Tunaona walichukua nywele, walichukua kucha, zikazikwa kaburini akiwa mdogo
Mm. Mm. Akiwa mdogo. Lakini tukumbuke hapo hajui uchawi na hajawahi kutamkiwa kwamba unatakiwa ushike uchawi, lakini hivyo vitu vimemwathiri kiasi kwamba angevishika vingemwathiri kiasi gani, kwa sababu hajavishika lakini bado vimemwathiri.
kabisa. Yeah. Wanasema angevishika angekuwa mtu mkubwa sana. Unaona?
Na kama ni mtu mkubwa sana, anakuwa mtu mkubwa upande wa adui, si ndio?
Angekubali. Yeah.
Anakuwa mtu mkubwa kwa vitu vya kichawi.
Yeah.
Lakini hapo amevikataa, hajavishika, lakini bado vinamsumbua na ndio vinamfanya aishi maisha hayo anayoishi mpaka sasa hivi.
Yeah, ameokoka.
Ile nyumba kubwa bado hajaweza kuishi. Ina maana kwa Mungu Ndo hakuna nguvu kwa shetani, ndo kuna nguvu, kwa sababu umeshasema kwamba angekuwa kule angekuwa ni tajiri sasa hivi. Lakini angalia sasa hivi yuko upande wa Mungu, pamoja na likataa uchawi, maisha yake ni mabaya. Hebu tusaidie hapo, inakuwaje basi alivyokataa vya kishetani, basi ndo angetakiwa hawe mtu mkubwa zaidi.
Shetani alimwambia Yesu, fanya nini ili nikupe gorofa zote? Fanya kitu. Alisema fanyaje? Nisujudie, nitakupa nini?
Milki zote.
Miliki zote. Na alimuonyesha.
Yeah.
Unaona? Lakini Yesu akamwambiaje?
Anataka msujudie Mungu peke yake.
Peke yake. Tulikuja hapa duniani kwa kusudi la Mungu.
La Mungu.
Kila mtu kuna jambo ambalo Mungu amekupangia. Kama utajiri upo, vyote vipo. Lakini shetani anataka uvipate sio kwa njia ya Mungu. Sio kwamba huyu hawezi kufanikiwa. Atafanikiwa tu. Ila njia za Mungu ni tofauti na njia za shetani. Shetani atakukabidhi vyote, miaka 5 unaondoka. Unaona? Au wewe ukiondoka ndio the end. Lakini vya Mungu anasema utajiri wa Mungu hauchangamani na huzuni ndani yake. Mwingine anaweza kawa ni tajiri lakini kichwa kimeoza. Kuna kiungo chake kimoja kimeoza kabisa. Kinatisha. Yaani anaishi katika utajiri lakini kuna huzuni ndani yake. Sasa ya kweli Mungu unapoamua kulitumikia kusudi la Mungu na hawa wanakuhitaji, panakuwapo na vita vinaendelea.
Msuguano.
Sasa wewe ni kuamua kwamba mimi na Mungu. Kumbuka Yesu yuko jangwani na njaa inauma. Ndio shetani naye ana patrol kule. Kwa hiyo unapopitia changamoto mbalimbali ndipo ambapo adui naye anang'ang'aniza kukuonyesha upande mwingine. Kwa hiyo kitu unachotakiwa, simama na Mungu wako.
Amen.
Ulifanye kusudi alilokuitia.
Amen.
Haijalishi kuna changamoto gani unazozipitia, lakini Mungu ana nguvu.
Amen.
Ni wewe imani yako.
Au ndo tunabaki pale kwa sababu alisema atatufanya kuwa ufalme na makuhani.
Yeah.
Ile hiyo ni stage ya mwisho, ujio wa pili wa Yesu, si ndio? Wakati wa, si ndio wakati wa mavuno. Sasa ndo najiuliza pale ndo tunafanywa ufalme na makuhani
Sio atatufanya. Saa hizi sisi ni wafalme na ni makuhani.
rohoni, sio mwilini, si ndio?
Nimesema rohoni ndio kunatangulia, alafu mwilini matokeo yake tunayaona.
Yaani mimi nabaki kuuliza pale kwa sababu ukiangalia wengi wanaomtumikia Mungu, wale wana wa Mungu, changamoto ni nyingi. Ndio pale tunasema vya duniani sio vya kwetu, vya mbinguni ndio vya kwetu.
Nani kasema?
Ndio maana tunashindwa kumiliki na tunajikuta sisi maisha yetu ni ya duni, yani tunabaki kusema sisi tunaishi rohoni, tunaishi rohoni.
Somo ninalofundisha ni kurudisha, sawa, vilivyoibiwa. Ina maana kuna mwizi aliiba, kuna mwizi ameiba miaka. Ndio maana nakisema kitu na kifafanua hatua kwa hatua ili ujue kwamba hapana. Pamoja na kwamba mimi mhubiri anasema nimewaona wafalme wanatembea kwa miguu, alafu watumwa ndio wamekaa kwenye farasi. Nimeona wafalme wanatembelea baskeli, lakini V8 wanaendesha watumwa. Kwa hiyo sio kwamba wewe sio mfalme. Yesu alipokuja alisema ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni mfalme, sawa? Lakini vinatakiwa vidhihirike. Ndio maana nimesema huu mwaka nilisikia Roho Mtakatifu akaniambia nataka nirudishe.
Mwilini.
Na ni ahadi ya Mungu kwenye Hagai 2:8. Anasema fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu. Lakini shetani si alisema vyote ni vya kwangu? Unaona? Lakini Mungu anasema ni vya kwangu. Sasa sisi ambao tumeamua kusimama na Mungu ni wakati wa kurudisha. Na ndio maana hili somo limekuja ili tujue sasa haya maisha mpaka lini?
Wakati mimi ni mfalme. Ndio Mungu anaanza kulipe clip, ndugu yangu. Tayari kuna mkataba uliingiaga huko. Ndio maana kadiri unavyofanya unarudishwa. Kucha zako ziko kaburini, nywele zako ziko kaburini. Ndio sasa tunaitumia damu ya Yesu kujitoa. Baada ya kuokoka, kinachoendelea ni kukomboa vitu vyetu. Na kadiri unavyokomboa, maisha yako yanabadilika. Unalifanya kusudi ambalo Mungu amekuitia. Na ninapozungumzia juu ya mafanikio, ninasema kufanya kile Mungu alichokuitia kukifanya. Haya ndio mafanikio. Mfano mafanikio ya Petro ni kupigwa mawe. Na aliitwa kuteseka kwa ajili ya Kristo. Akipigwa yuko jalalani, kuta Yesu anambia, hey, chapo aisee, na watu wengi sana mtaa huu.
Sasa tukiangalia sasa hivi mtumishi, tunahangaikia matumbo yetu, maisha yetu. Yaani yale yote Yesu aliyojaribiwa nao kule jangwani. Sasa hivi ukiangalia wanadamu wengi ndio wanahangaikia ya duniani. Hebu niambie, kama tunahangaikia ya duniani, na alisema tusivihangaikie vya duniani, tueneze injili yake kama kina Petro alivyokuwa anaeneza injili pande zote mpaka ikatufikia sisi. Sasa ukiangalia asilimia kubwa wengi wanatafuta kwa ajili ya matumbo yao. Je, tutaufikia huo ufalme na ukuhani kama tulivyo
alisema hivi, msijisumbue. Kujisumbua ni Kiingereza anasema be not anxious. Yani uko tu na panic, yani jamani hivi itakuwaje? Mle nini, mvae nini? Hizo ni mataifa ndio wanahangaishwa na hivyo. Lakini nyinyi utafuteni kwanza ufalme. Yani dili na vitu vya ufalme. Na kutafuta ufalme sio usiende kazini, ushinde tu kanisani. Fanya kile Mungu alichokuitia. Sawa. Upo kwenye biashara, sawa. Una Mungu amekuongoza, amekupa biashara fulani. Hiyo biashara igeuze kuwa ufalme wa Mungu pale.
Ufanye kwa uaminifu.
Sio tu kwa uaminifu. Mtu anachukua mzigo umeishauombea. Kuna mama mmoja alienda China kule. Lazima anachukua mzigo, miungu inafuatana na huo mzigo. Sasa wewe takasa, Mungu afuatane na biashara yako. Kama ni maandazi, yani kama wengine si wanaloga kupitia maandazi. Na wewe uhakikishe hayo maandazi wanaokula Mungu anajitukuza. Maana mtu anakula andazi anasikia kuokoka okoka.
Amen.
Yaani tumia section yoyote uliyopo kwa ajili ya ufalme. Kuna dokta mmoja na maabara pale. Yeye akifika anawahudumia wagonjwa wake. Anafika asema kwa msaada zaidi kamuone Dokta Asajile pale juu. Ninapata wagonjwa na wakifika hapa wanafunguliwa sana.
Amina.
Sasa yule alipo pale pamoja na kwamba ni daktari, lakini anawafungua wengi.
Amen.
Ufalme wa Mungu unasikika.
Amen.
Nilikuwa anasema kuna mchezaji mmoja mcheza mpira. No. Alikuwa anacheza anapiga chenga, ili amefunga goli anavua t-shirt. Kuna ka t-shirt kandani kumeandikwa I love Jesus. Kwa dunia nzima inasikia lile goli fungwa na mtu ambaye anamlove Jesus.
anamjua Yesu, Amen.
Kwa hiyo ni wewe tu kwa namna moja ama nyingine unaweza ukapata namna ya kumtukuza Mungu kwa kupitia vile unavyoishi. Sio ufalme wa Mungu kuuene, hata kama unauza mboga sokoni.
Ndio.
Sawa. Hapo hapo. Anaposema msihangaike, sio msiende kuchukua mzigo, sijui kuzungusha hiki. Nenda wala usipanike, hata kama hazijanunuliwa. Usianze kuchanganyikiwa kwamba nitakula nini, nitavaa nini. Mungu anajua.
Amen.
Anajishughulisha na mambo yako.
Amen.
Yaani kwamba nitamtazama Mungu katika kila changamoto ninayokutana nayo.
Amen.
Mungu wangu atadili nayo.
Amen.
Isinisababishe nianze kumuuliza maswali ya ajabu ajabu Mungu. Nina uhakika naye.
Amen.
Ndio maana nawaambia niliwapitisha jangwani muone njaa, niwaone mioyo yenu, niwanyenyekeze. Kuna kipindi cha kunyenyekezwa, kuna kipindi cha kupitia changamoto mbalimbali, lakini sio kuanza kuumia hivi kweli mimi ni mwana wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Hivi wala hata ulale na njaa, relax.
Mm. Amina.
Hautalala wiki zima.
Amina. Na utakufa.
Wala hutakufa kwa sababu ya njaa. Amekataa.
Amen.
Yeah. Kwa hiyo amini hayo maneno na yaishi.
Mm.
Si kwamba wasiookoka hawana shida, kwamba naona waliookoka ndio wanapita pagumu sana.
Mhm.
Hakuna.
Mhm.
Kila mtu aliyoko duniani ana dhiki.
Mm.
Yesu mwenyewe alisema duniani mnayo dhiki nyingi, lakini jipeni moyo kwa kuwa mmeushinda ulimwengu.
Aliki. Mm. Mm. Amen.
Nimeushinda ulimwengu. Sasa sisi tunatiwa moyo kwamba sisi hatupaniki. Ni sawa sawa walipoungua hapo Samunge kipindi kile. Kuna mmoja kibanda kilipoungua akafa, kwa sababu ndio lilikuwa tegemeo lake pale.
Mm. Mm.
Lakini wewe kibanda kinaweza kuungua ukabaki unacheka tu. Kwa sababu nini?
Mm.
Wewe tumaini lako ni kwa Mungu.
Amen.
Unaona?
Mm.
Ni kwa Mungu. Una uhakika na Mungu wako kwamba matumaini yangu si kwa vitu vya hapa.
Amen.
Hata hiki kikiungua, Mungu anajua nitasurvive vipi.
Amen.
Ndio maana yake hiyo.
Amen.
Sio kwamba tusihangaike, tusishughulike na shughuli zetu. Tushughulike tukijua mafanikio yetu yapo mikononi mwa Mungu.
Amina.
Na kama umewekwa mahali pa kazi, hujawekwa hapo kwa ajili ya mshahara.
Mhm.
Umewekwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Wa Mungu.
Popote ulipo ujitambue hivyo kwamba Mungu ana dili yake hapa, ndio maana mimi nimewekwa.
Amen. Amen.
Sasa kuna kitu kingine ambacho tunatakiwa kukirudisha ambacho kimeibiwa kwenye maisha yetu, kinaitwa upendo. Ninapozungumzia upendo ni hisia za ndani kwa mtu mwingine, kumkubali au kumhurumia au kutaka kuwa karibu naye. Sasa ukisoma Biblia inasema nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa.
Mm. Utakuwa. Mm.
Yaani adui ataiba sana hii section.
Mm. Mm.
Aliyasema haya Yesu katika Mathayo 24:12. Sema nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa.
Utapoa.
Sasa ni lazima tujihadhari. Hebu tuangalie hiyo
Mathayo 24
Mathayo 24:12. Yeah. Anaongea juu ya yatakayotokea.
anasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Yeah. Yeah. Ndiye atakayeokoka.
Okay.
Kwa hiyo upendo unaweza usababishe uikose mbingu ukiondoka kwako.
Mm. Mm.
Na nyakati za mwisho sasa, kwa sababu ya kuongezeka maasi, yani vituko vingi vinavyoendelea makanisani, mtaani, duniani, vinasababisha watu wapunguze kumpenda Mungu.
Mm. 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 Mungu.
Sasa ni kitu ambacho unatakiwa kuomba Mungu, nisaidie, nirejeshe upendo. Maana labda tuangalie upendo ni nini? Yeah, katika Wakorinto wa kwanza 13, sifa za upendo. Ukisoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 utaziona. Unaona upendo Wakorinto wa kwanza 13. Uangalie hizo sifa, je, unazo au hazipo kwenye maisha yako? Kwa hiyo hakikisha unaingia kwenye maombi ya kurudisha.
Amen. Amen.
Yeah.
Korinto ya kwanza 13 mstari wa
Anzia 1.
unasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Unaona umuhimu wa upendo.
Mm.
Yaani ripo sakaka. Sina upendo.
Mm.
Ni nini?
Ni upatu.
Hola. Ehe.
Mm.
Endelea.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
Can I prophesy? Mungu nipe macho, nataka unabii nini hii, lakini kama sina upendo. Ni nani amewahi kufunga na kuomba siku 21 aombe tu Mungu alete upendo kwenye maisha yake?
Si chochote. Ngumu.
Ni ngumu sana, na hata ukiitangaza hiyo huoni watu. Sasa unakuta maombi yetu mengi yamejaa chuki, unaona, lakini upendo kumbe hata ungekuwa na unabii unaona mpaka chumbani kwangu, lakini huna upendo ni bure.
Si kitu.
Una ujuzi, yani una maarifa ya kimungu, neno linatiririka hivi, lakini huna upendo ni bure.
Ni bure.
Sasa upendo ni kitu gani? Endelea
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu.
jamani. Yaani kweli unaweza ungue moto Kuna mtu anasema nimekesha mlimani kwa ajili yenu siku kadhaa nimefunga, lakini hana upendo. Unaona Hana upendo, ni kitu bure. Kwa hiyo upendo ni kitu gani? Ni kitu cha muhimu sana. Hebu endelea.
Mstari wa 4 anasema upendo huvumilia, huhifadhi za upendo.
Sasa hizo ndio sifa za upendo. Una uvumilivu, hata ungekuwa na unabii kiasi gani, lakini ni mtu mwenye matempa, mwenye majazba, unachukia watu, una mabifu na watu. Sasa hitaji lako ni nini? Omba upendo.
Amen.
Uweze kuvumilia.
Amina.
Endelea.
Anasema uhifadhi, upendo hausudu, upendo hautakabari, haujivu.
Hapo hauhusudu ni kwamba hauoni wivu. Na hiyo unakuta watu wana karama cha mwenzako kikinyanyuka wivu, unaanza kula njama namna gani mdhibiti huyu mtu. Unaona?
Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
Yeah. Ube alinifanya hivi. Unaona? Kwa hiyo yote hayo ndio upendo. Nataka kujua unaposema Mungu ninaomba upendo, Mungu nisaidie nivumiliane na watu, nisihesabu jana alinifanyia hivi. Ninapoona mwenzangu amefanikiwa, hata kama tunabifu naye yani ndani yangu nisijae upendo. Unaona?
Maana wa sita anasema haufurahii udhalimu.
Yeah. Ufurahii udhalimu, kwamba mabaya yanapofanyika. Maana sasa mwingine anasema okay, kama kinachowasumbua Marekani sasa hivi, wanasema kwa nini tuwaonee mashoga? Tuwapende tu, tukae naye. Sio upendo kwamba mtu anafanya ujinga ujinga umpende tu.
Alafu mpende. Hivi inawezekana?
Sasa si ndio wameamua, walikuwa wanamuomba na rais, tena ni mchungaji, naomba rais uhurumie tu hawa watu, tuishi nao tu. Rais akasema sifanye ujinga huo, tuna wanaume na wanawake tu.
Hapo hajaonyesha upendo.
Sasa ndio upendo wenyewe. Upendo haufurahii udhalimu.
Amen.
Udhalimu ni uovu.
Amina.
Wewe watu wanafanya, mimi nilipokuwa Marekani, jirani yangu tu nakuta na bendera yao iko hapa.
Amina.
Sasa wewe unafurahia tu kwamba jamani, Mungu anasema upendo. Lazima yale maovu upendo unayachukia.
Amen.
Sawa.
Amen.
Mtu kama mtu utampenda, lakini vile vitendo viovu vinavyofanyika anavyovifanya ni lazima vikemewe.
Amen.
Unaona? Kwa hiyo hizo ndizo sifa za upendo. Kwa hiyo muombe Mungu akurudishie upendo.
Amen.
Alafu pia upendo husitiri wingi wa dhambi.
Na nakwambia bali ufurahi pamoja na kweli.
Yeah.
Unaona?
Yaani kweli ukisoma sasa kwenye Wafilipi 4:8 anasema yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yenye sifa njema, yoyote Kuna anasema hayo ndio uyatafakari.
Amen.
Upendo hauwezi ukawa unamwazia tu mtu vitu vibaya, sijui hiki na kile vimejaa kichwani. Kwa hiyo upendo, hivi vitu ukiwa navyo utajua kweli mimi nina upendo.
Amen.
Na ukiona vimepungua anza kuomba. Na ni hitaji la muhimu sana hasa kwa nyakati hizi tulizonazo, ambao unajitahidi kuwafanyia watu wema, wenyewe wanakufanyia mbaya.
Amen. Amen.
Wanasema ubwela, ubaya ubwela. Yaani ni mbaya mbaya. Na kama kuna watu wanahubiri, anasema mtu akikuletea sijui ujinga na wewe muonyeshe ujinga zaidi.
Jino kwa jino.
Jino kwa jino. Sasa lazima tuwahubirie watu ya kwamba upendo wa wengi utapoa kwenye nyakati hizi tulizo nazo.
Amen.
Utajitahidi kufanya wema, lakini wewe ndio wanakufanyia vibaya. Lakini tunaambiwa tuendelee katika upendo. Tuombe Mungu, Mungu nisaidie. Upendo, kuna aina tatu za upendo. Labda tuangalie kiundani zaidi.
Amen.
Upendo wa kwanza ni upendo kati ya mke na mume. Huo unaitwa eros. Upendo wa pili unaitwa phileo, ambao ni upendo wa vitu vinavyoendana, ndugu, rafiki. Huo nao ni aina ya upendo. Lakini Yesu aliuchallenge upendo. Akasema hata watu wa dunia, ukisoma Mathayo 5:46, hata watu wa dunia kwenye vikoba mbona wanapendana? Lakini kuna upendo zaidi ya mnaopatana au ndugu au mahusiano. Pia upendo wa mke na mume utaukuta kwenye wimbo ulio bora 1:13. Sasa upo upendo ambao ndio tunauhitaji hasa kwenye nyakati tulizo nazo, unaitwa upendo wa agape, upendo usio na masharti, upendo wa kimungu, upendo hapa ambao hata mtu akikufanyia ubaya bado utazidi kumpenda tu, sio kumfanyia ubaya ubwela.
Amen.
Ukisoma Yohana 13:1 anasema alitupenda upeo, yani alitupenda kupitiliza.
Amen.
Unampenda mtu kwa sababu ya kwamba ni binadamu na Mungu alimuumba. Kwa hiyo kitu tunachohitajika sana kwenye maisha tulionayo, turudishe upendo.
Amina.
Faraka nyingi, migongano mingi, kwa sababu watu wameondoka kwenye upendo. Hakuna upendo. Watu wanafanya huduma lakini hawana upendo. Ninaombea lakini sina upendo.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo upendo ni zaidi ya vitu vyote.
Amen.
Leo ningependa uingie kwenye maombi, tutangaze mfungo wa kuombea upendo. Ngoja mambo yakikaa sawa, tutaingia kuomba haya mambo.
Amen.
Mungu nisaidie. Anza tu kujiombea we mwenyewe. Nisaidie niwe na upendo kwa watu. Utashangaa wale uliokuwa unatazama vibaya. Tena omba upendo wa kimungu, wa agape, sio upendo wa kawaida.
Wa agape.
Omba upendo wa agape ukae ndani yako, utashangaa sana.
Amen.
Maana Mungu anasema anaye amri kubwa kuliko zote, pendane.
Upendo.
Unaona? Sasa kila unachofanya, hebu kifanye kwa upendo wa kimungu.
Amen.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya rehema na neema zako. Umetuambia turejeshe vitu vya ufalme wa Mungu ambavyo ulitupa, lakini adui ameviiba. Tumeishi tofauti na jinsi unavyotaka, kwa sababu kuna mambo yameibiwa kwa sababu ya changamoto tulizozipitia, wengine tangu utoto, wengine ukubwani, wengine maeneo wanayoyaishi wamepunguza au vimeondolewa kabisa. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba rehema zako zipite. Umetujulisha kweli Baba, upendo uingie kwenye maisha yangu, upendo uingie katika ndoa, upendo uingie kwa majirani, kwa ndugu, kwa marafiki. Wapokee upendo wa agape. Haijalishi tumefanyiwa nini, lakini tupokee upendo unaotoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Barikiwa